Katika siku nzito sana, siku ambayo watu wote watasimama mbele ya Rabbil Alamin. Katika Suratul Hijri Allah anasema tena, anaapa, yuqsimu Allah wa yaqulu ahlu at-tauhid wal azimu la yuqsimu illa bi'azim. Ulama at-tauhid wanatuambia Allah mtukufu, Allah ni adhim, akiapa ataapa kwa jambo kubwa sana. Allah anaapa katika Suratul Hijri, Allah anasema nini? Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi wewe Muhammad, tutawauliza wote, wote watasimama kotini, wote watasimama mahakamani, tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu wa Moyale, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول: إن الوالد سيرفع يوم القيامة إلى المحكمة الإلهية العادلة. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mzazi atapandishwa mahakamani siku ya Kiyama. Mzazi atapandishwa kotini siku ya Kiyama. Ikhwata al-Islami wal-Iman, ahbaba Rasulillah, i'lamu ilman yaqinan anna al-awlada ni'ma. Wazazi wetu, baba zetu, wazee wetu, fahamuni ya kwamba hakika ya watoto ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nahli, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na Allah amekujalieni kutoka katika nafsi zenu wake. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, na akakujalieni kutokana na wake zenu watoto na wajukuu. Ni wazee wangapi katika zama zetu Allah amewapa neema ya watoto wengi. Allah amewapa umri mrefu wenye kheri na baraka. Wameona watoto wao, wameona wajukuu zao. Hii ni neema kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni neema, na Allah hajampa mtoto kila mtu. Ni wangapi wameoa, wameolewa, wamo ndani ya ndoa, miaka nenda miaka rudi, Allah hajawajaalia watoto. Mimi na wewe Allah ametujaalia watoto. Tufahamu ya kwamba hiyo ni neema kubwa sana Allah jalla fi ulah ametupatia. Wal auladu kadhalika zina, watoto vile vile ndugu zangu ni pambo la maisha, ni pambo la dunia. Allah anasema katika Suratul Kahfi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, watoto na mali ni mapambo ya maisha ya dunia. Wal auladu kama annahum ni'ma kadhalika hum fitna, kama ambavyo watoto ni neema, lakini vile vile watoto ni fitna. Auladuka, watoto wako wa kiume, banatuka, wasichana wako, mabinti zako, imma amma an yudkhiluka aljannata au yudkhiluka an-nar, ni moja kati ya mawili, watoto wako wa kiume na watoto wako wa kike, ama wakupeleke janna peponi au wakupeleke jahannam, waliyadhu billah. Watoto kama ambavyo ni neema, vile vile watoto ni fitna. Allah anasema katika Suratu Taghabun, anasema innama Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani aliyokupeni Allah jalla fi ulah. Na katika Suratul Anfal Allah anasema wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, jueni, fahamuni, tambueni ya kuwa hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihan, ni ikhtibar kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Wa kullu walidin sayurfa'u ila almahkamati alilahiyati aladilati yawm alqiyamati wa sayusalu an auladihi wa banatihi. Na kila mzazi siku ya Kiyama atasimamishwa katika mahakama kuu ya Allah, katika High Court ya Allah jalla fi ulah. Hakuna mashahidi siku hiyo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mashahidi ni viungo vyetu vya mwili. Allah anasema leo tutaziba midomo yao, mikono yao itaongea, mikono yao itatusemesha, mikono yao itatoa ushahidi, miguu yao itatoa ushahidi juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Lazima Allah kila mzazi amsimamishe katika mahakama yake na amuulize juu ya watoto wake, aliwalea vipi, aliwatreat vipi, aliishi nao vipi watoto wake. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Saffat anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo katika mahakama yangu mmoja mmoja, hakika yao leo ni wenye kuulizwa. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Allah anasema tena katika suratul Mutaffifin, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawa hawajui ya kuwa iko siku watafufuliwa katika siku nzito sana, siku ambayo watu wote watasimama mbele ya Rabbil Alamin. Katika suratul Hijri Allah anasema tena, anaapa, yuqsimu Allah wa yaqulu ahlu at-tauhid wal-azim la yuqsimu illa bi'azim. Ulama at-tauhid wanatuambia Allah mtukufu, Allah ni adhim, akiapa ataapa kwa jambo kubwa sana. Allah anaapa katika suratul Hijri, Allah anasema nini? Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi wewe Muhammad, tutawauliza wote, wote watasimama kotini, wote watasimama mahakamani.
Tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Fataalau al'an ila almahkamati alilahiyati aladilati, njoeni sasa katika mahkama kuu ya Allah. Hakimu ni Allah. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi Allah hakuwa hakimu bora kuliko mahakimu wote? Allah hakuwa jaji bora kuliko majaji wote? Sikilizeni sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isma'u ayuha al-aba wa ayuha al-ummahat, sikilizeni wazazi wetu, baba zetu, mama zetu, wazazi wetu kwa ujumla. Kaifa hamalakum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almas'uliyata kulla almas'uliyah. Sikilizeni wazazi wetu, namna Allah alivyokubebesheni masulia yote ya watoto wetu. Fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, katika hadith ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 2409, na ameipokea al-Imam Muslim hadithi nambari 1829, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika yenu nyote wote ni wachunga, na kila mchunga atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Baba zetu, mama zetu, wazazi wetu, tambueni, fahamuni ya kuwa Allah amekupeni dhima kubwa sana ya kutulea sisi, kutusimamia sisi, kutusaidia sisi, kutuongoza katika barabara iliyokuwa nzuri. Kullukum ra'in, hakika yenu nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na hakika yenu nyote ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile mulichokichunga. Al-imamu ra'in, kiongozi mkuu wa nchi, amiri mkuu wa watu, ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mzazi na baba na mwanaume ni mchunga juu ya familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya watoto wako. Hal kanu yusallun, watoto wako walikuwa wanaswali au hawaswali? Watoto wako waliwapeleka madrasa, hujawapeleka madrasa? Watoto wako wanajua Qur'an au hawajui Qur'an? Utakuja kuulizwa. Wazazi wengi leo wako bize na dunia. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun.
Mmedanganyika na uwingi wa kutafuta maisha ya dunia. Kila mmoja hamu yake, ghamu yake, sasa hivi anatafuta pesa. Mkaghafilika na akhira, mkaghafilika na taa, mkaghafilika na ibada, mkaghafilika na iman. Ghafla tahamaki, mmejikuta mmeshakufa, mmeshaingia kaburini. Kalla sawfa ta'lamun, si hivyo mtakuja kujua ukweli wote kaburini. Thumma kalla sawfa ta'lamun, na si hivyo tena mtakuja kujua ukweli wote siku ya Kiyama. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, si hivyo siku hiyo mtakuja kujua ilmu ya yaqin kabisa. Latarawunna aljahim, mtauona moto wa jahim live bila ya chenga. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona tena moto wa jahim kwa macho ya yaqin. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha siku hiyo ya Kiyama nyote mtaulizwa juu ya neema mbalimbali alizokupeni Allah jalla fi ulah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hamala almas'uliyata aljami'a biakmalih, ametubebesha masulia sisi sote, ametubebesha dhima sisi sote. Anasema al-amiru ra'in, kiongozi mkuu wa watu ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya Kiyama atakuja kuulizwa juu ya raia wake, wananchi wake, na juu ya yale aliyoyachunga. Warajulu ra'in fi ahli baitihi au ala ahli baitihi, na mzazi na baba na mwanaume ata ni mchunga juu ya familia yake, na atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke na wife naye ni mchunga, naye ni msimamizi wa nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na atakuja kuulizwa mwanamke juu ya nyumba ya mume wake. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyakazi mtumishi naye ni mchunga juu ya mali ya bosi wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya Kiyama atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Thumma khatama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume akafunga hadithi hii, akahitimisha hadithi hii biqaulihi, kwa kauli yake, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile mulichokichunga. Isma'u ayuha almuslimun, sikilizeni enyi Waislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Allah anasema fadhalika yawma idhin yawmun asir, siku hiyo ya Kiyama ni siku nzito sana. Ala alkafirina ghairu yasir, juu ya makafiri ndio hawatopata wepesi hata kidogo. Yaumul qiyama sayusalu hatta al-anbiya war-rusul, Hata manabii na mitume watapandishwa kotini, kizimbani. Nuh alayhi salam, mtume wa kwanza, Allah atamsimamisha katika mahakama, anamuuliza ya Nuh, hal ballaghta? Nuh, nimekutuma wewe, ulikuwa mtume wa kwanza, kunta awwala rusul, ulikuwa mtume wa kwanza. Hal ballaghta, umefikisha wewe risala yangu, meseji zangu, dini yangu umefundisha wewe Nuh au hujafundisha? Unajua Nuh amekaa miaka mingapi anafundisha watu tauhid? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake, ameketi kwao, amekaa kwao, anawafundisha tauhid, anawakataza shirki, anawafundisha mema, anawakataza mabaya. Amekaa miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 Nabii Nuh alikuwa ni mwalimu akiwafundisha watu. Allah anamuuliza Nuh, umefikisha wewe? Nuh anasema naam, ballaghtu ya Rabb, nimefikisha ya Rabb. Fayatlubu Allahu minhu ad-dalil, Allah atamwambia Nuh, leta ushahidi, leta dalil kama wewe umefikisha kazi yangu. Subhanallah, ikiwa Nuh alayhi salam atasimamishwa katika mahakama ya Allah, mimi na wewe itakuwaje? Ikiwa Nuh alayhi salam awwalu rasul, mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu, Allah atamsimamisha na kumuuliza na kumhoji na kumtaka ushahidi. Toa ushahidi Nuh kama umefundisha dini yangu. Nani mashahidi wako kama wewe umefundisha na umefikisha? Nuh alayhi salam, madha sayaqulu Nuh alayhi salam? Nuh atasemaje? Atasema ummatu Muhammad ya Rab, ummatu Muhammad ndiyo mashahidi wangu. Subhanallah, Nuh kana awwal rasul, Nuh alikuwa mtume wa kwanza. Wa nahnu akhirul umam, na sisi ni umma wa mwisho. Vipi tutamsaidia Nuh? Vipi tutamtolea ushahidi mzuri Nuh? Tutajuaje kama Nuh alifikisha au hakufikisha? Alifundisha watu au hakufundisha? Ummatu Muhammad utaitwa, ya ummata Muhammad, nyinyi ndio mashahidi wa Nuh. Hal balagha Nuh? Nuh amefikisha? Ummatu Muhammad ajabu sasa tutasema naam ya Rab, laqad balagh, Nuh amefikisha ya Rab. Tutaulizwa, mmejuaje nyinyi kama Nuh kafikisha? Yeye alitumwa kwa umma wa kwanza na nyinyi mlikuwa ni umma wa mwisho wa mtume wa mwisho. Ummatu Muhammad tutasema ya Rab, tumesoma katika Quran Nuh amefaiti sana, ameplay part yake. Someni aya, inna arsalna nuhan ila qaumih an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, hakika sisi tumemtuma Nuh kwa watu wake na tukamwambia nenda kawaonye watu wako kabla ya kuwafikia na kuwajia adhabu kali sana. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Nuh amewaambia watu wake, enyi watu wangu, mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji wa wazi kabisa.
Ani'budu Allah, muabudieni Allah peke yake. Wattaquh, na mcheni Allah, muogopeni Allah. Wa ati'un, na nitiini mimi mtume wake. Tutasoma suratu Nuh kutoa dalil na ushahidi ya kwamba Nabii Nuh alayhi salam alifikisha risala ya Allah na ujumbe wa Allah kwa watu wake. Allah anasema katika suratul A'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna al-mursalin. Siku ya Kiyama tutawauliza watu wote tuliowatumia mitume, na tutawauliza na hata mitume wenyewe. Sin na jim, sual na jawab. Allah anataka sasa wazazi wetu, ayuha al-aba, ayuha al-ummahat, enyi wazazi wetu, enyi baba zetu, enyi mama zetu, jiandaeni, jiandaeni, siku ya Kiyama mtakuja kusimamishwa katika mahakama ya Allah. Watoto wenu mliwafundisha dini au mliwapeleka school tu peke yake? Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamah, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'an na akaifundisha. Je, mmewafundisha watoto wenu Qur'an? Hamjui ya kuwa sahibu alquran sayashfa liwalidayhi yawm alqiyama? Hamjui ya kuwa mtoto aliyefundishwa Qur'an, aliyehifadhishwa Qur'an, siku ya Kiyama atakuwa lawyer, atakuwa wakili msomi, atawatetea wazazi wake siku ya Kiyama. Faya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula. Mzazi pekee siku ya Kiyama atafanyiwa graduation. Allahu akbar! Naam, iko graduation siku ya Kiyama. Mzazi atakayefanyiwa graduation ni mzazi aliyemsomesha mtoto wake Qur'an. Atasimama kotini, atasema ya Rab, huyu mzee amenifundisha Qur'an. Ya Rab, huyu mama amenifundisha Qur'an. Usiwapeleke jahannam leo. We mpeleke mtoto wako akasome injinia, akasome nini, hatokufaa siku ya Kiyama, na pengine duniani asikufae vile vile. Wazazi wetu amkeni, mmejisahau sana, wa baba na wa mama. Leo wasichana wa Kiislamu wanapotea, hawavai hijab, wanajirusha katika TikTok, wanajirusha katika Instagram, wanajirusha katika social media. Jana nafanya bahthi ya mada, namuona kijana wa Kiislamu wa hapa hapa kwenu yupo katika TikTok, shavu lake limevimba na kula miraa, wama adraka ma miraa. Anasema hii sitoi mpaka mwaka mpya. Anasema hii nakula mpaka mwaka unaisha, alafu nikifika tarehe 1 nazima nalala.
Naamka tarehe 3. Vijana wamedata na wanajizima data. Atalala tarehe 1, ataamka tarehe 3. Unaweza usiamke ikawa moja kwa moja inna lillah wa inna ilaihi rajiun, na miraa iko kwenye shavu lako, na malakul maut anakuja anachukua roho yako. Wako wapi wazazi wa vijana hawa? Wako wapi wasichana hawa ambao wanajirekodi katika social media? Hawana haya, hawana aibu. Wababa wako wapi? Wamama wako wapi? Na wamama sasa hivi ndo mtihani mkubwa sana. Wamama wakati wa Mtume Muhammad walikuwa wanalea watoto wao vizuri. Wamama wamefanya kazi kubwa zama zilizopita. Alimamu Shafi'i nani kamlea? Mama yake. Alimamu Ahmad ibn Hanbal nani kamlea? Mama yake. Wanawake walikuwa ngangari, walikuwa sawa sawa siku zama zilizopita. Wanawake wa sasa hivi illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah amewarahamu, ndio wanawapa watoto wao waende wakapandishe handas, waende wakasage. Na wababa, nikwambieni ukweli, zama hizi wanaume wengi hamuna kauli mbele ya wake zenu. Aya tunataka kuifanya vice versa. Aya inasema nini? Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Sisi leo umekuwa vice versa, imekuwa nini? An-nisau qawwamatun ala rijal, wanawake ndio wako juu, wanaume wako chini. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ayuha al-aba, enyi wazazi, alaikum an tanqidhu auladakum min nari jahannam inna adhabaha kana gharama. Enyi wazazi, waokoeni watoto wenu, kizazi chenu, muwaokoe na moto wa Jahannam, kwa sababu moto wa Jahannam ni mkali sana. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Waambie moto wa Jahannam ni mkali sana lau kama watakuwa wanajua. Wazazi, sikilizeni khitabu ya Allah, sikilizeni speech ya Allah. Allah anawasemesha wazazi wetu katika Suratu Tahrim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na okoeni familia zenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wasimamizi walinzi wa moto ni malaika wakali wenye nguvu. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah juu ya yale aliyowaamrisha, na siku zote wanafanya yale yale aliyowaamrisha tu Allah. Wazazi wetu, tunakupendeni sana, tunakutakieni kila la kheri, tunatamani Allah kupeni umri mrefu wenye kheri na baraka.
Tunamwomba Allah kupeni siha na afya njema. Wazazi wetu amkeni, watoto wanaangamia, kizazi kinaangamia, generation inateketea na nyinyi mupo. Angalia Moyale hapa, vijana wa Kiislamu. Si vijana wote wanafata dini, wanafata dini. Sio vijana wote wanafata dini. Jana narudi katika muhadhara, naingia njia ya kuelekea hoteli, vijana wamenisimamisha kwenye gari. Ndugu yangu Faisal Sharif ni shahidi, meshusha kioo, wananisalimia wote, wananuka bangi na wameniambia kiborana, sijui samahani shekhe, tumevuta bangi. Sheikh Faisal akanambia wamekwambia hivi, wamesema neno mimi silijui. Vijana wakipata watu wa kuwashika watakuwa watoto wazuri. Wazazi mkobize na mifugo na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo, mnatakiwa muwachunge watoto wenu, sio mnachunga wanyama tu. Kama wangelikuwa hawana imani wasingenisimamisha. Sheikh, tunaomba mkono wako. Tukasimama tukashusha kioo, salamu alaikum, karibu Moyale, karibu Moyale. Lakini ukitazama appearance zao zote ni taabanin, bangi tupu, maskini. Baba zao wako wapi? Ni mayatima. Wengine si mayatima, baba wapo, mama wapo. Nabii Nuh alayhi salam, kisa chake kwa ufupi sana, mnajua alihangaika na mtoto wake. Wazazi, aina antum min Nuh alayhi salam, mko wapi na Nabii Nuh alayhi salam? Nabii Nuh Allah alimpa mtihani, mtoto wake ameasi, mke wake ameasi, amefight, amejitahidi, amefanya dawa, amemwomba Allah, lakini mtoto wake akaangamia. Kisa cha Nabii Nuh alayhi salam na mtoto wake kama mnavyokijua nyote, katika suratu Hud Allah ameleta maji. Waqila katika suratul Qamar Allah anasemaje? Nuh alayhi salam aliposema rabbi inni maghlubun fantasir fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Allah ameshusha mvua kutoka mbinguni, kisha akatoa maji kutoka ardhini. Dunia yote imekuwa ni maji, ni mafuriko ya maji. Watu wa Nuh wameangamizwa kwa maji. Nuh aliambiwa na Allah, tengeneza jahazi, tengeneza safina, upande wewe na watoto na upande wewe na wale waliokufuata. Waliomfuata Nuh alayhi salam ni watu 80 tu. Akatengeneza jahazi, akatengeneza safina. Maji yamekuwa ni mengi sana, yamepanda juu sana. Nuh akapanda kwenye jahazi na wale Waislamu wenye iman peke yao. Wahiya tajri bihim, wahiya tajri bihim fi mawjin. Allah anasema safina la Nuh ilikuwa ikitembea kwenye mawimbi mazito, kaljibali, mawimbi makubwa kama jabali. Wanada Nuhun ibnah, Nuh akamwita mtoto wake, mwanangu, irkab maana. Nada Nuhun ibnah wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana. Nuh akamwita mtoto wake, Nuh akamnadi mtoto wake, Mwanangu, njoo upande katika safina hii, njoo upande katika jahazi hili. Hadhihi safinatu najat, ukipanda katika safina hii utaokoka leo, hautoangamia. Na mtoto wake akajiweka mbali na baba yake, akajiweka kando. Anamwita mtoto wake, anamwambia ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Mwanangu, mtoto wangu, njoo upande na sisi katika jahazi hili, usikubali kuwa pamoja na makafiri. Akamjibu baba yake, qala, akamwambia baba yake, saawi ila jabalin yasimuni min alma. Baba, usiwe na wasiwasi, nitapanda juu ya jabali, maji hayatonifikia. Nuh akamwambia, qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim. Mwanangu, leo hatopona mtu, leo hatookoka mtu isipokuwa yule ambaye Allah ameamua kumrahamu. Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, mawimbi mazito yakaja yakambeba mtoto wa Nuh na yakabeba majabali yote. Mtoto wa Nuh amekufa katikati ya maji, anaangamia katikati ya maji, na Nuh alayhi salam anaona, anashuhudia maskini. Nuh akamwomba Allah dua moja, ombi moja. Famadha hadatha wa madha jara. Nuh alimuomba nini Allah? Nuh alipomwita Allah alitaka nini kwa Allah? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
آمين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما إلى مقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. اسمعوا إلى حزن نوح على ابنه. Sikilizeni huzuni ya Nuh alayhi salam juu ya mtoto wake. Wasma'u ila difa'i Nuhin libnihi inda Allah. Sikilizeni Nuh alivyoanza kumtetea na kumwombea mtoto wake mbele ya Allah. Wanada Nuhun rabbah, Nuh akamwita Mola wake mlezi. Alisema nini? Faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Akasema Allah, Allah nakuomba, huyo ni mtoto wangu, ni damu yangu, ametoka katika mfuko wangu, ni familia yangu hii. Allah, usimwangamize mtoto wangu. Wa inna wa'daka alhaq, na ahadi yako ni ya kweli kabisa. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ndio hakimu bora kabisa kuliko mahakimu wote. Nuh anaomba excuse kwa Allah, Allah msameh. Allah bado ni ghashim, hajui kitu, ni ujana unamsumbua Allah. O Allah, ujana ni maji ya moto. Allah, ujana ni uenda wazimu, msameh mtoto wangu, ni damu yangu, ametoka katika mgongo wangu, ni familia yangu hii Allah. Allah akamjibu tit for tat, akasema nini? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Allah akasema, wewe Nuh, huyo sio mtoto wako. La ilaha illa Allah, sio mtoto wako, sio damu yako. Innahu amalun ghairu salih, huyu amefanya maovu, hakika yake huyu ni matendo mabaya.
Amefanya matendo mabaya, usimtetee. Ikiwa Nuh alayhi salam ameshindwa kumtetea mtoto wake aliyepinda, aliyechanganyikiwa duniani, anavuta bangi, anakula drugs, anakula miraa, disco dancer, Borana night, Somali night, Gabra night, Oromo night, mwisho Jahannam night. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ewe Nuh, huyo sio mtoto wako. Innahu amalun ghairu salih, huyu amefanya matendo mabaya, hajafanya matendo mazuri. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawma alqiyamati yafsilu bainakum, familia zenu hazitowasaidia siku ya Kiyama, watoto wenu hawatokusaidieni siku ya Kiyama. Jitahidini hapa hapa duniani muwatengeneze watoto wenu, muwasimamie watoto wenu, kuweni wakali. Wazee wetu leo ni wacha Mungu. Salatul Jumaa wanaingia msikitini saa 2 asubuhi. Wazee wetu mashallah wana imani, wana dini kuliko sisi watoto wao. Unajua kwa nini? Wazazi wao waliwalea vizuri, wazazi wao walikuwa wakali. Wazazi wa sasa hivi si wakali kwa watoto wao. Wazazi wangapi wanatamani siku ya Kiyama waingie janna na watoto wake wote na waifu wake na familia yake yote? Kila Muislamu ukimuuliza anakuambia anatamani Allah ajalie hivyo. Allah anasema ndani ya Quran, ukitaka watoto wako wakufuate janna first class na Sayyiduna Muhammad, ufanya nini? Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wale walioamini kisha watoto wao, kizazi chao, familia yao ikawafuata kwa imani. Watoto walioshika barabara ya wazazi wao, wakashika njia ya wazazi wao, wakashika ibada kama wazazi wao, wakashika taa kama wazazi wao, wakashika iman kama wazazi wao. Allah anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, siku ya Kiyama tutawajalia wote watakuwa peponi pamoja. Kitu gani kitakachokufanya wewe mzazi watoto wako wawe na wewe siku ya Kiyama katika janna? Ni iman. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale walioamini na familia yao, watoto wao, kizazi chao kikashika njia ile ile ya iman, ya kumcha Allah, ya kumwogopa Allah, na kufata dini ya Allah, na kufata kitabu cha Allah, na kufata sunna za mtume wa Allah. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawajalia na watoto wao kwa pamoja watakuwa katika janna, katika pepo. Kama haikuwa hivyo, siku ya Kiyama itakuwa kila mtu atamkimbia mwenzake. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Muhammad, waamrishe watoto wako, familia yako na watu wako kuswali sala tano, na wewe endelea nayo. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa mambo makuu mawili. Katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1631 min hadithi Abi Hurairah, hadithi Abu Hurairah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, mwana wa Adam akishakufa Akishafariki amali yake yote imekatika, akaunti yake ya ajr na thawabu Allah ataiblock, haingii tena kitu, isipokuwa akaunti ambayo itaendelea kuwa open hata kama ushakufa, ajri zinaingia, thawabu zinaingia, kheri zinaingia, baraka zinaingia. Ni mtu aliyefanya mambo matatu duniani, akaunti yake itaendelea kufanya kazi hata kama amekwisha fariki. Sadaqatin jariya, mtu aliyetoa sadaka yenye kuendelea, amejenga msikiti, amejenga maahad, amejenga madrasa ya tahfidhul Quran, amejenga dispensary watu wanatibiwa, amejenga wakfu. Sadaqa jariya, ataendelea kula thawabu mpaka siku ya Kiyama. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au ametoa au amesaidia au amesomesha watu wakapata ilmu ambayo ina manufaa kwao. Kila ilmu ile inaposambaa, inapoenea, watu wanapata ilmu ile, yeye ataendelea kupata thawabu na ajr, kwa sababu yeye amechangia ilmu ile kupatikana. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea. Wasma'u ila sharti al-akbari ayuha al-aba wal ummahat, wazazi wetu wa kiume na wa kike, sikilizeni Allah anasemaje. Kama unataka leo ukifa, leo ukifariki, akaunti yako iwe open, unapata thawabu, unapata ajr, unapata kheri, unapata baraka. Miongoni mwa mambo ya kufanywa, uwe na mtoto. Sharti ya kwanza mtoto, na sio kila mtoto. Salihin, mtoto mwema, mcha Mungu, mtu wa iman, mtu wa ibada, mtu wa taa. Yad'u lahu, anayemwombea kwa Allah. Wazazi, niambieni wangapi leo wanatamani leo akifa watoto wake wao wanamwombea dua, rabbi ighfirli wali walidai. Wangapi wanatamani? Mimi pia ni mzazi na watoto, na mimi natamani hivyo. Kama watamani hivyo, simamia watoto wako vizuri, walee watoto wako, kaa na watoto wako, wape mawaidha watoto wako, wape nasaha watoto wako, wafundishe dini watoto wako, wafundishe imani watoto wako. Bali Mtume anasema inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, mzazi akishafariki kaburini akaulizwa na Munkar na Nakir, akajibu maswali vizuri, ataambiwa hanian lak, hongera, wewe leo unaenda janna. Ataambiwa position yako ni hapa, utaketi hapa, hii ndio position yako huko janna. Siku moja malaika wanakuja wanamwambia fulan bin fulan, atasema naam, njoo toka hapa, position yako imepanda, daraja lako limepanda, nafasi yako imepanda, sasa utapelekwa Alfirdaus al-A'la maa Muhammad, utaenda kuketi Alfirdaus na Muhammad. Mzazi atauliza bima hadha ya Rab, ya Rab, kwa nini mimi nimekufa na mwaka mzima nakaa hapa, leo unanitoa daraja hili zuri unanipeleka daraja zuri zaidi, first class, kwa nini ya Rab? Atajibiwa na malaika, bistighfari waladika laka, umeacha mtoto mwema, kila kiswali anasema rabbi ighfir li wa liwalidai allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira. Na kuuliza mzazi, mtoto anayekula miraa atakuombea? Mtoto anayekula drugs atakuombea? Mtoto wa club night atakuombea? Mtoto wa night club atakuombea? Mtoto anayependa wasichana mzinifu atakuombea? Mtoto asiyeswali sala tano atakusaidia nini? Bistighfari waladika laka. Nahitimisha na kauli ya Ibn al-Qayyim Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kama fi Tuhfati al-Mawlud. Al-Allama Ibn al-Qayyim anasema katika kitabu cha Tuhfatul Mawlud, inna Allaha subhanahu wa ta'ala sayasalu alwalida an waladihi yawma alqiyamah qabla an yas'ala alwalada an walidihi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwita mzazi, atamweka kwenye mahakama yake, atamuuliza kuhusu mtoto wake kabla ya kumwita mtoto kuulizwa juu ya mzazi wake. Wazazi, amkeni! Kati ya wazazi na watoto, wa kwanza kuulizwa ni wazazi. Allah atamuita mzazi katika mahakama yake, anamwambia haya, niambie, watoto wako umewalea vipi? Watoto wako uliwaamrisha kuswali? Uliwafundisha sala? Uliwapeleka tahfidh, wanajua Quran? Umewafundisha dini? Wa kwanza kuulizwa ni mzazi. Mzazi ataanza kuulizwa juu ya mtoto wake kabla ya mtoto kuulizwa juu ya mzazi wake. Subhanallah, chukua hii sasa. Mzazi ni wa kwanza kusimamishwa katika mahakama ya Allah, katika koti ya Allah. Ataulizwa juu ya mtoto wake kabla ya mtoto kuletwa katika koti ya Allah kuulizwa juu ya mzazi wake. Wazazi wetu, Allah akulindeni, Allah akuhifadhini, Allah akubarikini, akupeni siha na afya njema. Kuanzia leo nendeni mkakae na watoto wenu, na msisahau kuwafanyia dua. Duaul walidi liwaladihi mustajabun, dua ya mzazi Allah anapokea. Waombeeni watoto wenu, Allah awaongoze. Pambaneni na watoto wenu, wapeni nasaha, wakatazeni mabaya, waamrisheni mema, watakufaini duniani na akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اهد لنا أولادنا، اللهم اهد أولادنا، اللهم واهد شبابنا، اللهم واهد شاباتنا، اللهم واهد بناتنا، اللهم واهد نساءنا، اللهم واهد آباءنا، اللهم واهد أمهاتنا، اللهم اهدنا جميعا إلى صراط مستقيم. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، وردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن ردا جميلا، وردنا إلى السنة ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم كما جمعتنا في مسجد الجامع هنا في مويالي، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، مع آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وبناتنا وذرياتنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. هذا الدعاء ومنك الإجابة، ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Allah akupeni mabibi wazuri, Allah akupeni watoto, Allah akupeni kheri.
Ku
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii. Sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.